Haba na Haba, taifa linazungumza.
Hii ni idhaa ya Kiswahili ya BBC. Karibu sana msikilizaji katika makala ya Haba na Haba kwa juma hili.
Hapa studio upo nami Faraja Samo na mwenzangu ni Margaret Richard.
Kubwa leo katika Haba na Haba, unaelewa umuhimu wa kitambulisho cha taifa na imekuchukua muda gani kukipata?
Kweli mimi sikitaki kwa kweli, kwa usumbufu huo. Sikitaki. Basi sasa ikionekana sio Mtanzania, basi nitabakia kuwa Msambaa.
Hata na chakula nikiacha hapa naenda nakimbia mpaka nipate kitambulisho hicho.
Hata hivyo, serikali inasema inafanya juhudi kuhakikisha wananchi wanapata vitambulisho vyao kwa wakati.
Lengo la serikali ilikuwa ni kwamba kufikia Disemba tutakuwa tumefikia.
Ni mkuu wa kitengo cha mawasiliano na hifadhi hati kutoka Mamlaka ya Vitambulisho vya Taifa NIDA, Thomas Nyakabengwe, ambaye tutakuwa naye kufafanua hoja zitakazoibuka hapo baadaye.
Na wewe msikilizaji, unayo nafasi kushiriki katika makala ya Haba na Haba kwa juma hili kwa kututumia ujumbe mfupi wa maandishi kwenda nambari yetu ya simu ya mkononi 0684111222, na nambari hiyo hiyo pia kama unatumia mtandao wa WhatsApp unaweza ukatutumia ujumbe wa sauti na tutaucheza hapa hapa kwenye kipindi chetu, au tembelea kurasa zetu za mitandao ya kijamii Facebook kupitia BBC Haba na Haba na Instagram na Twitter kwa anwani ya BBC_Haba na Haba.
Haba na Haba, taifa linazungumza.
Aliyeuliza ni Mheshimiwa Bura. Sasa hoja ambayo lazima ijibiwe, atusaidie Mheshimiwa Naibu Waziri kujibu. Katika tangazo lililotolewa na TICRA wanataka uwe na kitambulisho cha taifa. Hiyo ndiyo hoja, uifafanue vizuri, maana maeneo mengi wananchi wetu hawajafikiwa.
Ni sehemu ya mkutano uliopita wa bunge la bajeti ambapo bunge hujadili na kupitisha mapendekezo ya matumizi ya fedha za serikali kwa wizara mbalimbali, na Wizara ya Mambo ya Ndani inayohusika na vitambulisho vya taifa nchini Tanzania ni moja ya wizara hizo.
Hiyo hiyo.
Lakini Mary, unafahamu kwa nini mchakato wa kuhakikisha kila Mtanzania anakuwa na kitambulisho cha taifa unatekelezwa?
Swali lako ni zuri Faraja, hebu tukasikia majibu kutoka kwa mkuu wa kitengo cha mawasiliano na hifadhi hati Thomas Nyakabengwe kutoka NIDA.
Lengo kubwa la kuwa na kitambulisho cha taifa ni kumtambua mtu kwamba ndiye anayedai kuwa ndiye. Mtu huyu huyu ndo anayesema kwamba anafanya kazi sehemu fulani. Mtu huyu je, ni raia? Wenzetu wa immigration nao kuna kazi wanayofanya hapo katikati. Je, umri anaodai kuwa nao ndo huo? Sasa ukishamtambua huyu mtu, unakuwa na taarifa zake. Taarifa hizo zinaweza zikatumiwa na taasisi nyingine za serikali na binafsi. Serikali inaweza ikatumia taarifa hizo kuweza kuweka mipango mizuri kwa kujua idadi ya watu walikuwa nao ambao wana miaka 18 na kuendelea, lakini vile vile vinawasaidia kwenye kuwatambua kupata huduma mbalimbali. Kama nilivyosema, mtu akishatambulika na mabenki ni rahisi kuweza kufanyaje, kukopesheka, kwa sababu anajulikana yuko wapi, anafanya kazi gani na anaishi wapi na anamiliki kitu gani. Usajili wa laini za simu unatumika kwa kutumia alama za vidole ambazo zipo kwenye vitambulisho vya taifa.
Sawa Mary, lakini swali kuu limebaki kuwa kwa nini bado mamilioni ya watu hawana vitambulisho wakati baadhi ya huduma muhimu kama maombi ya passport, hati za viwanja na usajili wa namba za simu, si unafahamu rais alisogeza mbele kidogo. Lazima uwe na kitambulisho cha taifa sasa hivi kuweza kusajili kwa alama za vidole. Lakini pia kupata bado ni mbinde kukipata kitambulisho hicho cha taifa. Wakazi wa kijiji kilichopo mpakani mwa Tanzania na Rwanda huko mkoani Kagera, licha ya kukamilisha maombi muda mrefu kama wewe wa miezi mitatu na wengine wanasubiri bila mafanikio kama anavyosimulia mwandishi wetu Tumaini Anatori kutoka huko.
Safari hii maalum ni kuitembelea familia ya mzee Alfredi Chenkungu miaka 70 na mke wake Bi Domitina Alfredi miaka 68. Wanaishi katika kijiji cha Kijumbura, kata ya Bweranyange, wilayani Karagwe, mpakani mwa Tanzania na nchi ya Rwanda. Martin Mtasi ni mmoja wa watoto katika familia hii. Yuko hapa na mke wake Bi Dorotia Martin bila hofu ya uraia wao. Shauku yao ni kupata vitambulisho vya taifa walivyoomba tangu mwaka jana. Bi Domitina:
Tulipanga mistari mwaka jana tukapigwa picha, ila hadi sasa vitambulisho hatukuwahi kuviona.
Mzee Chenkungu na familia yake wanasema kuwa wakati wa zoezi la uandikishaji wa vitambulisho vya taifa lililofanyika mwaka jana katika kata yao, swali vichwani mwao bado ni lini watapatiwa vitambulisho hivyo.
Wanatuambia viko nyuma, vinafanya nini, vinakuja.
Mnaambiwa ni lini vitafika?
Hatukupata taarifa hiyo.
Walileta majina tu wakatundika kwenye manyumba, watu tukaenda tukasoma.
Wewe mwenyewe ulijiona hiyo?
Nilijiona, ni familia yangu ipo.
Eti mama, ni kweli?
Ndio.
Wakati ule unaandikisha ulifikiri kwamba vitambulisho vitafika baada ya muda gani?
Kwa kweli hilo nilikuwa sijui.
Kwa nini ukauliza kwamba hiki kitambulisho nitakipata lini?
Kulikuwa na walinzi, unapomaliza kupigwa picha moja kwa moja mpaka nyumbani.
Ukaitwa kwamba kitambulisho hiki hapa.
Hata na chakula nikiacha hapa naenda nakimbia mpaka nipate kitambulisho hicho. Pengine mzee anatuambia lakini vitambulisho vitakuja lini? Tunasema sisi hatujui.
Uliwahi kumuuliza mwenyekiti ni kwamba vitambulisho mbona hatujaviona?
Kwa kweli sijawahi kuwauliza.
Kwa nini?
Kama sisi wanawake kutoka hapa kwenda pale Katani, si rahisi.
Eti mzee, mama anakuwa na wasiwasi kwamba hawezi kwenda kwa mwenyekiti kuuliza.
Si desturi ya kwenda kwenye maofisi ya kata kuuliza nini na nini.
Kwa nini?
Kwa wanawake si rahisi.
Mzee Chenkungu na mke wake Bi Dorotia kwa mara nyingine tena wanapaza sauti kwa mamlaka husika ili ziharakishe upatikanaji wa vitambulisho, wakiamini kuwa upatikanaji wa vitambulisho hivyo utatatua baadhi ya changamoto zinazowakabili wao pamoja na watu wengine katika kijiji chao.
Hivi sasa tunapata huduma bure kupitia zahanati zetu. Hospitali za binafsi haturuhusiwi. Tutashukuru iwapo kitambulisho cha taifa kitatuwezesha sisi wazee kwenda katika vituo vyote vya tiba kutibiwa nchini.
Sisi watupe vyeti hivyo ili tuweze na sisi kujitambua kwamba sisi ni Watanzania. Endapo tu ikitokea kama kusajili masimu.
Murio. Bisalama Swaibu anaishi jirani na familia hii. Anasema kuwa upatikanaji wa vitambulisho si kumtambulisha Mtanzania tu, bali pia kutapunguza changamoto nyakati za uchaguzi. Baada ya kuagana na Bi Swaibu na mtafuta mwenyekiti wa kijiji hiki cha Kijumbura, Eustad Evan Gatasia, kwa nini wapiga kura wake hawana taarifa za kutosha kuhusu upatikanaji wa vitambulisho vya taifa?
Na afisa uhamiaji wakaniahidi kwamba muda wote tutapokea hivyo vitambulisho, lakini mpaka sasa kuna kaubaridi, sisikii chochote pamoja na hizo ahadi.
Ni taarifa ya mwandishi wetu Tumaini Anatori kutoka Kagera.
Si hao tu Faraja, si hao tu waliokwama katika jitihada za kufuatilia vitambulisho vyao vya taifa kwa muda mrefu. Jijini Mwanza, mwandishi wetu Idi Juma amezungumza na baadhi ya wananchi ambao wana malalamiko kwa namna gani ambavyo wamekuwa wakisumbuka kupata vitambulisho hivi vya taifa. Hebu tukawasikilize.
Yaani wewe ukienda pale Mkolani, kila anayetoka mule ndani ana malalamiko. Wana usumbufu ule wa pale mkubwa.
Hapa Mwanza leo ninapita katika mitaa mbalimbali ambapo kila mwananchi anapambana kuhakikisha anapata kitambulisho cha taifa, na kama atakikosa basi angalau apate namba ya kitambulisho ili iweze kumsaidia katika kupata huduma mbalimbali ambazo wanaambiwa ni lazima wawe na kitambulisho cha taifa.
Kwa jina naitwa Rashidi Isa, niko mtaa wa Ziwa. Kwa mfano kama ukwama kwa sasa hivi usajili wa laini hapa tu, kila leo tunatumiwa kwenye message kwamba uende ukasajili laini yako, na vile vile kinanisaidia mambo mengi zaidi kwamba kupata pasipoti.
Nimefuatilia mara kadhaa, vitambulisho havipo, namba hakuna. Kila unapoenda kama mara nne nimeenda pale.
Wanasemaje?
Wao wanasema tusubiri, hawasemi muda gani tusubiri, wanasema tu tusubiri.
Mmeshajaribu kufanya shughuli ambazo zina uhitaji wa hiki kitambulisho na sasa zinakwama?
Inakwama shughuli nyingi, kwa sababu hicho ni kitambulisho kinatakiwa sehemu zote, mahakamani na sehemu nyingi tu. Wale wanaosajili laini za simu wanasema karibuni wanafunga. Sasa sijui itakuwaje baadaye, labda watazima simu zetu.
Licha ya mwamko kuwa mkubwa wa wananchi kukihitaji hiki kitambulisho, lakini inaonekana changamoto za utaratibu wa kukipata ni mkubwa kiasi kwamba unakatisha tamaa.
Kwa kweli zoezi limekuwa kama vile na usumbufu sana, kwa sababu mara kwanza tulipiga picha kwenye vituo vyetu ambavyo vya wenyekiti wa mitaa vilikuwa vimewekwa mapicha yakabandikwa yale mafomu pale, tulikuwa tunasubirishia vitambulisho, lakini zoezi baadaye tumekuja kusikia zoezi limesitishwa kwamba vile vitambulisho huenda vimeharibika, kwa hiyo twende tena Mkolani kule ukahakiki jina lako. Lakini kutokana na ule usumbufu ambao ulikuwa mara kwanza, watu wengi wamekata tamaa. Maana kwa Mwanza imekuwa wilaya nzima ni vituo vimehamishiwa Mkolani. Sasa ukienda pale watu wengi zaidi.
Katika pitapita zangu majira ya jioni, nikakutana na baadhi ya wananchi ambao wanatoka katika moja ya kituo cha NIDA hapa jijini Mwanza, ambao wana malalamiko mengi huku wakionyesha kukata tamaa na zoezi hili.
Jana tumekuja, tumeshinda hapo, tumeondoka hivyo.
Leo tena ndo tunaondoka hivyo, na kila tunapokuja tunatumia nauli. Mtu unaishi Gombe, unapanda basi ngapi mpaka ufike hapa? Hatujapata huduma yoyote, ndo tumepewa vikadi, tumeambiwa tena kesho turudi.
Unajua ni usumbufu. Yaani mtu unaacha familia, unaacha watoto kwa nyumbani asubuhi. Unaacha shughuli zako, afu unashinda hapa njaa. Unaondoka hujafanya chochote.
Mimi ingekuwa kwa kweli si kusajili laini, ningeacha, nisingehangaika tena.
Hii ni kama wiki ya pili nafuatilia hapa. Inabidi nijibane, wakati mwingine siende kazini ili nije hapa. Hii fomu ni mara ya pili mimi naijaza. Mara ya kwanza nilijaza, nikaenda ikasainiwa, ikapigwa picha. Mtaani kuonekana kabisa kwamba vitambulisho vitavyotoka majina haya hapa.
Kaja kufuatilia jina langu hapa, akasema kwamba alipo. Kapewa fomu tena, nikaja nikajaza. Sasa kuanzia wiki iliyopita nikuja tu nasimama getini narudishwa. Simama getini narudishwa.
Kero ambazo zinadaiwa kuwepo mpaka mtu afanikiwe kukipata kitambulisho kama majina kutokuonekana licha ya kujiandikisha, kuambiwa waanze upya utaratibu, foleni pamoja na mizunguko mingi imewafanya baadhi ya wananchi kuamua kukipotezea kitambulisho wakidai kina usumbufu usiovumilika.
Naitwa Hamida Shenenga. Nimeenda mara ya mwisho nikasema sitokifata tena. Kweli mimi sikitaki kwa kweli. Kwa usumbufu huo, sikitaki.
Haijalishi umuhimu wake.
Basi sasa ikionekana sio Mtanzania, basi nitabakia kuwa Msambaa. Sikitaki sasa. Wake nachoka. Hela zenyewe za kuungaunga hizi nauli. Nafunga biashara yangu. Unakaa pale kuanzia asubuhi saa 2 mpaka saa 8 hujapata kitambulisho. Basi nikaona hebu nikae pembeni kwanza.
Kutoka Mwanza, mimi naitwa Idi Juma, Haba na Haba.
Kama hali ndio hiyo sasa, Faraja.
Mm.
Hebu tuulize kwa mwananchi ambaye anatusikiliza hivi sasa, ilichukua muda gani kwa wewe kupata kitambulisho chako cha taifa? Hebu tuambie kupitia nambari yetu ya simu ya mkononi 0684111222, na wewe uliyetutumia ujumbe wako kupitia namba hii hii katika WhatsApp, tutasikiliza ulichokisema. Lakini pia kurasa zetu za mitandao ya kijamii Facebook BBC Haba na Haba, Instagram na Twitter kwa anwani ya BBC_HabaNaHaba.
Na sasa kusikia ujumbe wako msikilizaji, Vivian Piuza yuko hapa kwa ajili ya kutusomea ujumbe huo katika mitandao ya kijamii.
Anthony Bundala wa Mpeta Nguruka, Uvinza, Kigoma, yeye anasema naelewa sana maana kitambulisho cha utaifa NIDA. Kusema ukweli, wananchi walio wengi hawana vitambulisho hivyo, sijui serikali inawasaidiaje wananchi wake. Ni ujumbe wake huo. Lakini Ambarangu Athumani wa Double A wa Mtoni kwa Azizi Ali Temeke, Dar es Salaam, anasema kwa mimi naona wanataka kujua kuna idadi ya watu wangapi wanaotumia simu, pia wanataka kujua kuna idadi ngapi ya wananchi waliomo kwenye kitambulisho cha taifa, ila ni mawazo yangu, yani ni mawazo yake tu. Ujumbe mwingine ni kutoka kwake Ngalama Maluta kutoka Isolo, Magu, Mwanza, anasema watu wengi hawana vitambulisho, wengine tulipewa makaratasi wakasema watarudi kumalizia zoezi, lakini mpaka sasa hawakurudi. Serikali iangalie upya kuhusu usajili wa simu. Kurwa Maduhu Siketi wa Peaceful Media Team Kitumba, Zanzibar, Tanzania, anasema binafsi jambo zuri sana, ila watoa huduma wapo nyuma sana ya utendaji kazi wao. Nakumbuka mimi nilianza muda kweli, mpaka leo dalili ya kukipata kitambulisho sina, hasa vijijini ndo ngumu zaidi. Ni vyema serikali yetu ikawapatia elimu ya kufanya haraka ili nasi huku vijijini tupate. Anaitwa Anaclet Ferdinandi wa Chuo Kikuu cha Mtakatifu Agustino Mwanza, Tanzania. Yeye anasema kitambulisho cha taifa ni cha muhimu sana, achilia mbali suala la usajili wa laini kwa kutumia vitambulisho hivyo. Binafsi sina hicho kitambulisho kwa sababu ya kubanwa kidogo na masomo na kuwa mbali na nyumbani, ila nikipata mapumziko lazima nikishughulikie, ingawaje najua changamoto zitakuwepo za kukipata, ila ni lazima kukipata. Nihitimishe naye Michael Embassy wa Kagongwa, Kahama, anasema kusema kweli umuhimu wa kitambulisho binafsi siujui kabisa, tena sijawahi kukiona tangu nijiandikishe mpaka sasa sijapata kitambulisho, hivyo najiuliza, je, kama vina umuhimu kwa nini tusiletewe? Ni Michael Embassy wa Kagongwa ndio ambaye ananikamilishia katika ujumbe wako msikilizaji.
Asante sana Vivian Piuza. Lakini Mary, kama ulivyosema mwanzoni,
Kuna watu ambao wametutumia kupitia WhatsApp kwa namba ya 0684111222. Hebu tusikie maoni yako.
Naitwa Awami Hasani kutoka Kibondo, Kigoma, Tanzania. Kiukweli mpaka dakika hii Watanzania bado hatujui hatima yetu ya vitambulisho vya taifa na hatuelewi sababu ni nini, kumekwama wapi mpaka dakika hii vitambulisho vya taifa hatujui pakuvipata.
Kwa majina naitwa Victor B Mserabuye, napatikana Geita, Tanzania. Mimi binafsi kitambulisho cha taifa sijakipata, ila kupitia mitandaoni kitambulisho changu nimeweza kukiona, kuona namba yangu ya kitambulisho na kuweza kudownload. Hivyo natumia ile kopi niliyoipata kutoka katika mtandao, lakini ile original au halisia ambayo inatolewa na serikali bado sijaipata. Na kwa hapa Geita, mkoa wa Geita, bado zoezi hilo linaendelea na watu wengi tunapata namba hizo ili tukasajili laini zetu ambazo ni agizo la serikali kwamba kusajili laini za mitandao kwa kutumia namba ya kitambulisho cha taifa na kwa kutumia alama za vidole. Hivyo basi bado nangojea kupata kitambulisho hicho Kwa kupitia serikalini, ila kupitia mtandao ya kijamii ya serikali nimeweza kupata namba ya kitambulisho na nikaona picha yangu na kitambulisho jinsi kilivyo. Kiukweli ni kizuri na nimefurahishwa nacho. Asante sana BBC Haba na Haba.
Asante sana uliyetutumia ujumbe wako kupitia mtandao wetu wa WhatsApp kwa nambari hiyo ya 0684111222. Lakini wanawake mmeniangusha. Sijasikia ujumbe wa mdada hata mmoja. Hebu tuma ujumbe wako bwana.
Tumesikia mifano ya hali halisi kutoka mikoa mbalimbali. Sasa Mary, ulizungumza na mwanasheria kutoka Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu Joyce Komanya. Hili zoezi la vitambulisho vya taifa linatekelezwa kisheria na ni kwa sheria ipi?
Kulikuwa kuna sheria ya mwaka 1986 inaitwa The Registration and Identification of Persons Act, Act namba 11, ambayo ilitoa ni kwa namna gani ambavyo watu wanatakiwa wapate utambulisho kwa kupitia vitambulisho vya taifa, baada ya vikao huko nyuma kufanyika na kukubaliana kwamba katika vitu ambavyo nchi inatakiwa wananchi wawe navyo ni vitambulisho vya taifa ili kuweza kuidentify kwa urahisi na kuweza kuvitumia kwa masuala mbalimbali ya kupata haki na stahiki zingine.
Ni lazima kwa kila mwananchi kuwa na kitambulisho?
Sheria inaonyesha kwamba ni lazima kila mwananchi kuwa na kitambulisho, na ndio maana nadhani pamoja na kwamba sheria ilikuwepo tangu muda mrefu kukawa hamna regulation, lakini ilipofika mwaka 2007 wakaona kuna umuhimu wa kuanzisha mamlaka ya nini ya vitambulisho vya taifa. Ndio maana Rais Kikwete akapitisha akasaini hiyo sheria ya kuanzisha mamlaka ya vitambulisho vya taifa na kuruhusu kwamba kuanzishwe mamlaka ya vitambulisho vya taifa.
Sheria inatekelezwa inavyopaswa kwa watu kupatiwa vitambulisho vyao kwa wakati?
Mchakato umeanza, walishaanzisha mchakato, sheria ilikuwepo, regulation hamna, sawa, wamekuja wamefufua issue ya kwamba vitambulisho vya taifa ni vya muhimu, watu wapate vitambulisho. Lakini at the end of the day upatikanaji wa vitambulisho vya kitaifa ndo shida inapoanzia. Wameanza mchakato muda mrefu sana, ni miaka kadhaa, mchakato unaendelea, lakini ukijaribu kuangalia idadi ya watu ambao wanalalamika upatikanaji wa vitambulisho hivyo ndio imekuwa changamoto. Na watu wanatakiwa wapatiwe vitambulisho, itakiwa waweke system ambayo itaruhusu kila mtu kupata kitambulisho kirahisi. Kumekuwa kuna condition, ukitaka kufanya hivi lazima uwe na kitambulisho cha kitaifa, ukitaka passport uwe na kitambulisho cha kitaifa, ukitaka sasa hivi kujisajili kwenye hii system mpya ya kuweka fingerprint kwenye line za alama za vidole, unatakiwa uwe na kitambulisho cha kitaifa.
alama za vidole,
Sasa kama mtu hana kitambulisho cha kitaifa na serikali ndo inasababisha yeye akose kitambulisho cha kitaifa, ni kama vile unamkosesha mtu kupata stahiki zake.
Unadhani wewe kwako kwa nini zoezi hili limekuwa gumu sana kama ambavyo umetoka kuelezea?
Zoezi hili mimi naweza nikahisi limekuwa gumu ni kwa sababu sidhani kama kulikuwa kuna mpangilio ambao uliwekwa wa kumwezesha mtu kupata kitambulisho kwa njia ya urahisi, kwa sababu zoezi lilivyoanza tulitegemea kwamba limeanza kwa muda huu, watu mlolongo ulikuwa ni mrefu sawa, lakini foleni na nini watu wamefanya, the end of the day wamepata vitambulisho. Lakini sasa hapa katikati tena likaja kama vile zoezi likasimama, hatuelewi ni nini kilitokea. Sasa hivi watu wamerudi tena kwenye mamlaka kutafuta vitambulisho baada ya kuona kwamba wanakwama kupitia nyanja fulani, kwamba akitaka kutumia kile kitambulisho na hana, anakwama, inabidi arudi, anaanza tena moja.
Haba na haba, taifa linazungumza.
Asante sana Joyce, mwanasheria kutoka Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu.
Unaelewa umuhimu wa kitambulisho cha taifa na imekuchukua muda gani kukipata? Ndio swali letu kuu.
Mary, katika mahojiano yako na msemaji wa Mamlaka ya Vitambulisho vya Taifa, kuna vitu ambavyo nilipenda kusikia.
Kama vitu gani?
Lakini zaidi majibu ya msemaji.
Ni swali gani na jibu gani, Faraja? Hebu nikumbushe.
Hebu msikilizaji, sikiliza hii hapa.
Lengo kubwa la kuwa na kitambulisho cha taifa ni kumtambua mtu kwamba ndiye anayedai kuwa ndiye. Kwa kikubwa ni kufanya verification kwamba unasema ni Thomas, ni kweli taarifa zake huyu mtu ni Thomas, naenda kupitisha kwenye serikali za mitaa kwamba huyu mtu anakaa sehemu fulani. Mtu huyu huyu ndo anayesema kwamba anafanya kazi sehemu fulani. Mtu huyu je, ni raia? Wenzetu wa immigration nao kuna kazi wanayoifanya hapo katikati. Je, umri anaodai kuwa nao ndo huo? Sasa ukishamtambua huyu mtu unakuwa na taarifa zake. Taarifa hizo zinaweza zikatumiwa na taasisi nyingine za serikali na binafsi.
Mmeshirikiana vipi na hizo taasisi nyingine ambazo zinatumia vitambulisho vya taifa, mfano kwenye kupata kusajili kwa alama za vidole pamoja na pasipoti za kielektroniki ambazo zinatakiwa kuanza kutumika 2020, lakini mpaka sasa ni wananchi wengi kama ulivyosema hawajapata vitambulisho vya taifa?
Niweke wazi kwamba naomba hilo lieleweke vizuri kwamba tunachosema ukishapata namba ya kitambulisho, ambapo zaidi ya Watanzania milioni 13 wamekwisha pata hizo namba. Kwa hiyo ni kwamba akishakuwa na namba anaweza akasajili line, akishakuwa na namba anaweza aka apply akapata pasi ya kielektroniki Akaweza kusafiri kwenda nje, aidha kufanya biashara, kwenye masomo. Idara ya uhamiaji wanaweza wakapata taarifa. Mtu akishakuwa na namba, akipeleka namba tu, akiingiza ile namba, wanaweza wakaweza kusoma taarifa ambazo zimechujwa mahususi kwa ajili ya kufanya maombi ya pasi mpya ya kielektroniki.
Kwa nini mmeanza kulenga zaidi kutoa namba? Hii inamaanisha kwamba utolewaji wa vitambulisho umeshindikana?
Utoaji wa vitambulisho haujashindikana, lakini ni process, kwa sababu nao ni uchapaji. Tumefanya usajili wa watu wengi kwa wakati mmoja, na sasa hivi tupo kwenye mass production IDs. Kwa hiyo kwa mashine ambazo tuko nazo ni lazima upange ratiba ya kuzalisha kwa awamu. Kwa hiyo uzalishaji wa vitambulisho unaendelea, lakini uzalishaji wa namba unakuwa una kasi zaidi kuliko uzalishaji wa kadi. Kwa hiyo apate namba aweze kuitumia katika masuala mengine ya kiuchumi.
Kwani Mary, hapa ulikuwa bado una swali au muda ulikutupa mkono?
Hapana, kiukweli kuna majibu ya maswali ambayo nilipata na mengine niliweka akiba, tutauliza baadaye.
Kama swali gani Mary? Msikilizaji pengine angependa kusikia hapo baadaye nini chaja?
Yapo mengi Faraja, likiwemo la kwa nini mchakato huu unaonekana kama una sio kusuasua, kuna mkanganyiko wa mambo mengi.
Suasua. Kama nini?
Kama tulivyosikia malalamiko ya wananchi mbalimbali, majibu yao yanakuja.
Haya, msikilizaji, hapo baadaye utasikia kwa undani sehemu hiyo ya mahojiano ya Mary na msemaji wa NIDA. Unafahamu NIDA?
Mamlaka ya Vitambulisho vya Taifa nchini Tanzania.
Kenya ni moja ya nchi za mwanzo kabisa katika Jumuiya ya Afrika Mashariki kutumia vitambulisho vya taifa. Wananchi kuvipata kwa wakati bila usumbufu waliwezaje? Mwenzangu Mary amezungumza kwa njia ya simu na msemaji wa serikali ya Kenya, Kanali Cyrus Oguna, kutupa uzoefu wao katika utoaji wa vitambulisho vya taifa.
Kulikuwa na uhamasisho kwa vyombo vya habari na pia kulikuwa na wazee wa vijiji kwa mashule pia, ili kwamba kila mmoja aweze kupata kitambulisho iweze kumsaidia kupata huduma. Hii ilikuwa ni katika miaka ya 70 na imeendelea hadi sasa.
Utaratibu ni rahisi kiasi gani, kiasi ambacho kinaweza kumsaidia tu mtu akaweza kufuata vigezo vyote na kupata kitambulisho chake kwa wakati?
Siku kulikuwa ni rahisi sana. Mwanzo huduma zote ama senta zote za kupeana vitambulisho vilikuwa zimeelekwa karibu na watu, kwa masoko, kwa mashule, kwa kanisa, na kulikuwa na wale ambao wanasaidia wananchi kuweza kujaza zile fomu ili huo utaratibu uwe rahisi kwa kila mmoja. Kupeleka huduma karibu na watu ilifanya ikawa watu wote wanapata njia rahisi ya kuweza kupokea vitambulisho pasipo na kutembea mbali kwenda kutafuta vitambulisho.
Na vimeleta matokeo chanya kama ambavyo mlitarajia wakati mkifikiria kutekeleza mpango huo?
Matokeo ni mengi sana mazuri. La kwanza ni kwamba imesaidia usalama sana pakubwa tu, mwanzo kwa huduma za benki, yani huwezi kujifanya mtu ambaye wewe siye.
Ndio.
Pia umesaidia polisi kwa uchunguzi, kwa sababu alama za vidole ni vyako tu. Kwa hivyo wakati ambapo kumetokea na visa vya uhalifu, inakuwa ni rahisi sana kwa polisi wanapofanya uchunguzi wao. Kwa sasa hivi namba ya simu imeunganishwa na namba ya kitambulisho. Kwa hivyo iwapo mtu amepata namba yako ya siri na hana namba ya kitambulisho chako, ina maana kwamba hawezi akatoa pesa zako kwenye M-Pesa. Nafikiri sio Tanzania peke yake, nafikiri dunia nzima ni vizuri watu kuwa na vitambulisho, kwa sababu mwanzo kumekuwa na visa vya usalama vingi tu, ugaidi umeendelea zaidi, kuna ile watu wanakuwa na ile tunaita human trafficking. Kwa hivyo maana mambo mengi tu, wala sio Tanzania peke yake. Nadhani ni kitu kizuri kwa dunia mzima watu kuwa na vitambulisho. Itasaidia sana kuweza kujua ni nani mwananchi halisi, nani sio mwananchi, kwa hasa kwa mipango ya serikali.
Faraja, tumeona mifano ya mafanikio kutoka Kenya. Kwa hapa Tanzania kuna baadhi ya maeneo vitambulisho hivyo hutolewa, ikiwemo ofisi za Mamlaka ya Vitambulisho vya Taifa NIDA na maeneo ya wazi ikiwemo kwenye maonyesho mbalimbali. Na kwa mwaka huu mamlaka inayohusika na vitambulisho vya taifa imeweka kambi katika maonyesho hayo ya Sabasaba kwa mfano, ambayo yamemalizika hivi karibuni.
Hivi yameshamalizika? Yeah, yamemalizika.
Ndio, Je, huo ni mwarobaini wa kuhakikisha wananchi wanapata vitambulisho vyao kwa wakati?
Mary tulia, nimezungumza tu na baadhi ya wananchi waliofika hapo, na kwanza nilianza kwa kuuliza kwa nini wamefika kufuatilia vitambulisho vyao vya taifa kwenye maonyesho hayo ya Sabasaba ambayo yanafanyika mara moja tu kwa mwaka na sio kwenye maeneo yao ya makazi wanapoishi au yaliyotengwa na NIDA au kwenye ofisi za NIDA. Hebu tusikie sehemu tu ya majibu yao.
Mimi naitwa Abdalla. Ukienda kule unachukua muda mrefu kuhudumiwa, hapo unahudumiwa kwa haraka, lakini watu wengi na huduma inaenda kwa haraka pia.
Kwanza hatujui hata ofisi zenyewe zilipo, miezi mingi. Kwa hiyo nikaona hapa Sabasaba ndio rahisi zaidi.
Nini ambacho umekiona ni rahisi hapa tofauti na huko kwingine?
Ukija unahudumiwa haraka, wanakusikiliza, yani kila mtu yuko kwenye nafasi yake.
Nimesikia changamoto hizo Faraja, lakini nataka kujua baada ya kujiandikisha hapo kufuatilia upya vitambulisho na wengine kuja kufuatilia vitambulisho walivyojisajili katika maeneo mengine, ndio ufumbuzi wa kudumu kufanikisha vipatikane kwa wakati. Faraja, kuhusu hilo na hoja nyingine nyingi ambazo zimeibuka katika makala hii, nilikutana pia na mkuu wa kitengo cha mawasiliano na hifadhi hati wa Mamlaka ya Vitambulisho vya Taifa NIDA, Bwana Thomas Nyakabengwe, ambaye nilimkuta katika maonyesho ya kimataifa ya Sabasaba ambayo yamemalizika hivi karibuni, na ameanza kwanza kukuelezea hoja mbalimbali ikiwemo ile ya kwa nini wananchi wengi wanakosa vitambulisho kwa wakati tofauti na malengo yao NIDA, na ni lini wananchi wote ambao wamekusudiwa watakuwa na kitambulisho chake. Kwanza walilenga kufikia wananchi wangapi mpaka sasa? Kwa sababu pengine tunaweza kusema kwamba ni wananchi wamekosa au malalamiko yamekuwa mengi, kumbe wamepata kulingana na malengo yao.
Kumbe wamepata.
Hebu tusikie kwanza walilenga kufikia wananchi wangapi mpaka sasa, wamefikia wangapi?
Kasi ya utolewaji ni ya kawaida kama nilivyosema, kwa sababu kwa kadri unavyoona maombi yanakuja yanakuwa na changamoto nyingi. Sio kila ombi linalokuja linakuwa ni sahihi. Kuna baadhi ya maombi mtu anaweza kaja haja saini fomu yake, haliwezi kuendelea. Maombi mengine yanakuwa hayana vitambulisho, hayana viambatanisho. Kwa hiyo maombi sio kwamba mtu akisajili, kuna na wakati mwingine uelewa, mtu anaweza kaja akadhani kwamba akishajaza fomu ombi limekamilika, anakuja analalamika, kumbe halitakiwa kupigwa picha na kuchukua alama za kibiolojia, alama za vidole.
Nani ana jukumu la kumwambia mwananchi kwamba hukukamilisha utaratibu huu na kitambulisho chako hakijatoka kwa sababu utaratibu huu haukukamilika? Nani ana jukumu la kuwapa hizi taarifa?
Taarifa hizo zinatolewa na NIDA na imekuwa ikiendelea kutoa taarifa, na mpaka sasa tupo hapa, ndio maana tupo kwenye hapa Sabasaba tunatoa maelekezo hayo kwa mtu ambaye anakuja, tunaangalia kwenye mfumo kuna mapungufu gani, na anaambiwa kuleta anavyotakiwa kuleta.
Hawapewi. Wananchi hawapewi, lakini taarifa
Taarifa hizo zinatolewa, tunaendelea kutoa kwa kadiri ambavyo tunakuwa tunapata maoni au malalamiko kutoka wananchi.
haziwafikii. Kuna wananchi ambao wanasema kwamba tumezungumza nao, wanasema kwamba wamekuja kuchukua vitambulisho vya taifa kwa sababu wanaona kwamba ni shinikizo, kwamba lazima nikienda kuna mahali huduma mbalimbali siwezi kupata mpaka niwe na kitambulisho cha taifa. Kwa nini hili swala halijawekwa kuwa ni uzalendo, kwamba yani lihamasishwe kwamba ni uzalendo mwananchi awe na kitambulisho cha taifa na taratibu zikawa rahisi, ili mwananchi asione kwamba analazimishwa ama kuna huduma ambazo zinatakiwa kufanyika kwa haraka ndo niwe na kitambulisho cha taifa, aende tu kwa kizalendo, yani kwa hiari yake.
Mwananchi halazimishwi kuwa na kitambulisho cha taifa.
Huduma zinamlazimisha kama hivi passport, laini za simu,
Mwananchi, niweke vizuri kwamba mwananchi halazimishwi kuwa na kitambulisho cha taifa, lakini kimsingi lazima uweke kwamba kuwa na utaratibu kwamba hiki kinahitajika ili uweze kufanikisha uwe na kitu fulani. Kwa hiyo ni kuweka tu ni kwamba kweli kuna ni demand driven kwamba unahitaji kuwa na hicho kitu kwa wakati fulani na malengo yaweze kufikiwa kwa wakati huo. Hii ni kwa sababu tunajenga sasa mfumo. Hapa kuwepo na mfumo mzuri wa kuweza kutambua watu. Ndio tunaujenga na utaratibu uko wazi. Kwa hiyo ukisema kwamba amefungiwa, sioni kwamba anachokuwa amefungiwa ni nini.
yani kwamba hawezi
Uzalendo wake sasa, mimi ninachokiona uzalendo wake ambao atakiwa kuonyesha ni kufika tu kwenye ofisi zetu ambazo ziko kila wilaya nchi nzima ili aweze kusajiliwa apate namba na aweze kwenda.
amefika lakini hajapata kitambulisho, inachukua muda.
Namba zinatolewa? Hapana. Tumekuwa na maombi kwa mtu ambaye amekuwa na maombi specific ambayo yana dharura, tumekuwa tukiweka kipaumbele kwenye maombi hayo. Mathalan, mtu ni mgonjwa ataka kwenda nje, anapokuja atakiwa tu kuthibitisha ili pasionekane kwamba kuna double standard, kwamba huyu ameomba leo amepata, yule kaomba kesho hajapata.
Ni lini wananchi hao milioni 25 ambao umesema wanatarajiwa kufikiwa kupata vitambulisho vya taifa watakuwa wamepata vitambulisho ama namba za utambulisho kama ulivyosema?
Kwanza niweke sawa kwamba makadirio ni milioni 24 sio 25.
Sawa, 24
Alafu tuseme kwamba malengo ya serikali ilikuwa ni kwamba kufikia Disemba tutakuwa tumefikia.
Disemba mwaka huu.
Yes.
Unaona inawezekana?
Inawezekana.
Mmejipanga madhubuti kabisa kuhakikisha kwamba ikifika Disemba wananchi wote ambao mmewakusudia milioni 24 wao wamepata vitambulisho.
Hayo ndio malengo yetu na ndio tunachokitekeleza.
Na hapo ndio tunafika tamati katika makala ya Haba na Haba juma hili.
Kwa niaba ya timu nzima ya Haba na Haba, msimamizi wa makala hii Michael Baruti, wafadhili ni idara ya kimataifa ya maendeleo nchini Uingereza. Kafuatilie kitambulisho chako cha taifa, ni muhimu. Faraja, uanze kutumia cha kwako.
Kwa natumia cha nani sasa hivi?
Si umesema umekiweka tu ukitumii. Nenda katafute passport, kasajili line.